Msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Richard Martin almaarufu Rich Mavoko jana amesaini rasmi mkataba wa miaka 10 kwa ajili ya kufanya kazi zake za muziki akiwa chini ya lebo ya mkali wa muziki nchini na Afrika Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platinumz. Sangu Joseph anakuja na taarifa kamili.
Rich Mavoko ambaye ametamba na vibao mbalimbali kama vile Pacha Wangu na Roho Yangu amekuwa miongoni mwa wasanii wanne wanaounda kundi hilo la WCB ambalo linajumuisha wasanii kama Raymond, Harmonize pamoja na mwanadada Queen Darleen. Akizungumza wakati wa kutoa sahihi mkataba huo, mkurugenzi mtendaji mkuu wa WCB Diamond Platinumz amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa lebo yake katika kuhakikisha inaendelea kuwaunga mkono wasanii wa hapa nchini kwa kuinua vipaji vyao na kuwapa uwezo wa kufika mbali kupitia kazi ya sanaa.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna watu 42, ukijumlisha na mimi tunakuwa tuko watu 43. Kidogo tunachokipata tunajitahidi kugawana hicho hicho, kila mtu apate riziki na tuweze kusaidia familia zetu, kwa sababu lengo kubwa ni kusaidia familia zetu. Na watu wengi walikuwa hapo tulianza taratibu taratibu, lakini watu sasa hivi na watoto wengine wawili, wengine mtoto mmoja, na familia kabisa, na wote tunategemea huu muziki. Lakini lengo na madhumuni kabisa ya kufungua lebo hii ilikuwa ni namna gani tunaweza tukasaidia vijana, kwa sababu kuna wasanii wengi wana uwezo wa kuimba kiuzuri kabisa, lakini kwa bahati mbaya hawana uwezo, hawana watu kushika mkono kufikia katika malengo yao.
Nashukuru sana media zote, na hii ni siku kubwa pia na ni siku kubwa pia kwa na WCB na muziki kiujumla wa Kitanzania. Lengo letu kubwa ni au dhumuni letu kubwa ni kuonesha kwamba muziki wetu ulipofikia umefika kwenye biashara kubwa sana, na pia sisi tukionyesha umoja, maana yake hata serikali pia inatusupport, watatia nguvu. Kwa hiyo sisi wasanii wenyewe kwa wenyewe inabidi tuoneshe umoja na serikali pia ione kwamba wako serious kwenye kikazi zaidi. Kwa hiyo lengo la mimi kuwa na Naseeb, kuwa na WCB ni kufanya kazi na naahidi kufanya kazi nzuri zaidi zaidi na zaidi ili kufikisha muziki wetu sehemu kubwa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya serikali, katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA Geoffrey Mngereza amepongeza hatua hiyo, huku akitoa wito kwa wasanii kote nchini kuzingatia swala la maadili pamoja na kuifanya sanaa kuwa sehemu ya kujiingizia kipato.
Mafanikio au amefikia mafanikio ya hali ya juu sana, lakini hata kabla hajafikia ngazi hii alikuwa ni mtu ambaye kati ya wasanii ambao wamefuata taratibu kwa upande wa serikali, na mara zote wanapokuwa na shughuli na hata safari za nje wamekuwa wakifuata taratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni zake.
Nasibu naye akaleta wazo kwamba yeye sasa kama kujitangaza kama logo tayari imefikia wakati kushajitangaza. Kwa hiyo mnaonaje wakubwa wangu, mimi nataka nifungue lebo. Tukaambia ni swala zuri, kwa sababu mwisho siku tunachotakiwa sisi kubrand vijana wenzetu nao wanapata mkate wa kila siku.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Said Joseph wa Channel 10.